Yes, bwana, moja kwa moja kutokea Hyatt Regency, nita Mswahili, nyuma ya kamera amesimama director bora kabisa anaitwa Aaron. Niko na Mama Joy katika mtaa wa Kazamoyo, yuko kwenye tamthilia mpya ambayo itakwenda kuunguruma hivi sasa kupitia Azam TV. Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Na hongera pia kwa kuwa katika tamthilia mpya ya Kazamoyo.
Nashukuru sana.
Ilikuwaje uko huku sasa hivi?
Na bado nitakuwa sehemu nyingi nyingi. Kwenye utafutaji hakuna limit. Yeah. Dr. Cheni tu nilikaa naye chini na kumueleza kwamba nataka kufanya vitu mbalimbali, akanishauri kwa nini usifanye hiki kwa kuona kipaji changu. Basi uoga upo mwanzoni, lakini nikaingia na nikafanya.
Na ulikuwa toka labda upo katika ndoa yako, ulikuwa unatamani labda siku moja na wewe kuwa mwigizaji na vitu kama hizi?
Imekuwa kama ni hobi yangu. Ukiniuliza hobi yako nini, mimi nitasema uigizaji. Hiyo tangu shuleni. Ya, kwa hiyo naamini nimeingia sehemu sahihi na naamini nitafanya vizuri as long as Azam TV wapo kwa ajili yetu. Uongozi mzima wa Azam wanatupa fursa sisi wa Tanzania sana kwenye sekta hii ya uigizaji. Naamini nitafanya vitu vingi kupitia wao. Naamini hivyo. Yeah.
Unahisi wapi ulikuwa unakwama mwanzo na hivi sasa labda umeweza kupata mwanga na tunakuona kabisa sasa hivi upo katika tamthilia ambayo itakuwa inaruka hivi karibuni?
Kitu chochote kipe muda. Ulikuwa muda sahihi haujafika. Yeah, sasa hivi muda umefika, basi niko katika tamthilia hii. Yeah.
Hakuna changamoto labda zozote labda za aliyekuwa mume wako labda Dr. Mwaka kukataza sitaki hizi mambo?
Kwanza nisingependa kuzungumza chochote kuhusiana na hayo. Leo tuzungumzie, hebu tufurahi furahi tu leo, tuongee mambo mazuri mazuri ya matamthilia, makazi.
Nafikiri katika kazi zozote changamoto zipo. Yes, ningependa kufahamu labda changamoto ambazo labda ulikuwa unakutana nazo katika kazi yako hii mpya.
Namshukuru Mungu sana, timu ya Kazamoyo imenitreat vizuri sana. Sijui kama ndio hivyo ilivyo, lakini mimi sijapata changamoto yoyote kwenye muda, kwenye malipo, kwenye yani story yenyewe jinsi inavyopita, sijui, lakini unakuta director anakuongoza vizuri, unakuta timu ile inakupa maelekezo, na mimi mwenyewe nilikuwa nimeweka ule uwanja wa kujifunza. Kwa hiyo sikupata changamoto kwa kweli. Yeah, naipenda na naona nitaifanya sana.
Kweli tutarajie nini, miaka mingapi hapa utadumu katika hii tasnia?
Yes. Unajua tasnia ya uigizaji ni mimi napenda kuziita fursa. Hii fursa ambayo nimeingia inaweza kukuchukua muda mrefu kwa sababu ina utoto, unaweza kuwa kasi kwenye utoto, unaweza kuwa kwenye uvulana, usichana, unaweza kuwa mama, unaweza kuwa mzee, unaweza kuwa hata kama umepata ulemavu, Mungu atuepushe, pia unaweza kuigiza. Kwa hiyo ni kitu sahihi sana kwa mtu yeyote kuingia na kukichukulia kama fursa ambayo inaweza kumuongezea kipato. Au kama anapenda kama hobi, basi ni kitu ambacho unaweza kuingia kwa miguu miwili. Yeah.
Unahisi ni uzuri ambao unao ama muonekano wako ndo umemshawishi Dr. Cheni ama talent ambayo ulimuonesha ndo akapendezwa nayo?
Kitu cha kwanza ninachokumbuka, nilimtafuta kumwambia kaka Cheni ni kama kaka yangu kwa sababu nimekuwa nikimuona nyumbani kwetu tangu nikiwa mdogo. Baba yangu alikuwa MC, kwa hiyo na yeye akawa na kuja nyumbani. Kwa hiyo nikikwama baadhi ya vitu namfuata, huwa naongea naye. Kwa hiyo nilimfuata nikamwambia nataka kuingia kwenye tasnia ya UMC, nataka niingie kwenye mambo ya filamu. Akaniambia yani perfect way kuingia, kwanza hebu tuanze hapa kwenye uigizaji. Na akaniambia ikitokea kazi nitakupatia. Kweli ikatokea, mwanzo nikaogopa ogopa, lakini baada ya hapo akanitoa hofu. Namshukuru sana sana sana. Miguu yangu ya kwanza kuitoa kwenye hii industry ya uigizaji ni Cheni, Dr. Cheni.
Okay.
Yeah.
Ni sini gani ambayo labda mtu akikupatia unasema kabisa hii hapana, mimi sitaweza kuact, naomba hapa kwa hapa mtanisamehe?
Kwenye uigizaji kwanza, kwenye hii mtaa wa Kazamoyo nilipewa kidogo ngumu kwa sababu ya uhalisia wangu. Yaani nimepewa opposite side ya mimi jinsi nilivyo. Kwa hiyo nilianza kujiuliza kwanza nitaweza? Lakini wakanipa moyo, utaweza Queen, utaweza. Na pale kama hii nitakuwa nimeitendea haki, basi mimi ni mwigizaji. Lakini ile ngumu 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 ambayo siwezi kuigiza, labda kama kuna nafasi za kuweza Kutokuangalika na jamii. Yaani kuna ile nafasi unapewa, unajua kabisa hii hata mwanangu amekaa pale sebleni hawezi kuangalia. Yaani hizo kidogo zitakuwa ngumu kwangu, lakini nyingine nyingine hizi nitajitahidi kupambana nazo. Yeah.
La kumalizia, nafikiri wewe ni single mother, una lipi la kuwashauri wa mama wenzako nao pia ma single mother wengine, nini wanatakiwa wakifanya hivi sasa? Kwa sababu nafikiri kwamba kuna changamoto ambazo ulipitia hapa katikati, nafikiri kuna vitu ambavyo utakuwa umejifunza, una lipi la kuwashauri?
Sipendi kuzungumzia hayo maswala, lakini kwa heshima kubwa ya single mothers na heshima kubwa ya wamama wote, unaweza pia ukawa uko kwenye ndoa na ukawa unalea familia yako. Niwaambie tu kwamba chukua kila unachokiona kama fursa kwenye maisha yako. Yaani chochote unachokiona kichukue kama fursa. Hata ukienda kwenye nyumba ukakuta dirisha limepasuka, gonga hodi, mwambie mimi ni fundi aluminium. Alafu mfate fundi aluminium, mwambie nina mahali naomba ukatengeneze, mimi nipe percentage juu ya 1%. Kwa hiyo ile ni fursa. Kwa hiyo chukua kila unachokiona katika maisha yako ni fursa. Alafu pia napenda kuwaambia wasikae tu kwamba labda natamani nipate channel za kufanya kazi. Nenda mahali, uliza hata kama ukiwa hupati chochote. Alafu onyesha uwezo wako katika hilo. Mi kazi nyingi sana nilianza kuzifanya kwa ugumu mkubwa sana. Yaani malipo unayaona afu unaona haya malipo sio kitu. Lakini unasema hebu ngoja niingie, nionyeshe uwezo, alafu uwezo wangu utaweza kunifikisha mahali ambapo nitapata malipo ninayoyataka. Yeah.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako, pia nikutakie hongera. Labda baada ya kukuona katika uigizaji tutarajie kukuona wapi tena?
Zaidi ya yote na focus zaidi kwenye matangazo. Hapo ndo nataka niweke akili yangu yote hapo. Matangazo yani ya vitu mbalimbali, vitu mbalimbali ya. Na kufulfill dream yangu. Ndoto yangu ni labda baadaye kuja kuwa hata na NGO au labda kuja kuwa na vitu vyangu vingi vingi tu. Yeah.
Mimi nishukuru sana kwa muda wako pia, asante sana.
Asante, nashukuru.
Wale nilikuwa na mama ndugu yangu na moja ya main character ambaye ameigiza katika tamthilia ya Kazamoyo. Cha muhimu ni kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kokote tunajulikana kama Bonatv. Vida Mswahili, nyuma ya kamera amesimama director bora kabisa anaitwa Aaron.